Je, ulisikiliza JamboKenya?
Ni barua ambayo nitaisoma kwa lugha ya Kimayai tukitafsiri tukiendelea.
Naam.
Dear Sir stroke Madam. Hii sio barua ya mkurugenzi wa Radio Citizen, lakini katika kati ya Wakenya wakubwa kuna mtu anaisikia, anajua anahusika.
Naam. Okay.
Hii iendee wale ambao wanahakikisha kwamba kuna stima mashinani.
Naam.
Dear Sir stroke Madam, one of the government's priority agenda amongst others is electricity in every household.
Naam.
But up to date, minimum 100 household, honest and faithful taxpayers, peaceful voters residing between the railway line and the Ekisegere Primary School and the railway station and Kejei Primary School live in darkness, exposed to insecurity, towards lack of development. Despite effortless requests to the government, administration offices, political offices, the MCA, the MP, the governor, and their public forums. There is a line that was constructed at this area on 10th 11 2012, just within a kilometer from Malaba Township CBD. Serves only Kejei Secondary and primary schools and accountable very few households. Politely, dear sir stroke madam.
Naam.
We as honest and faithful taxpayers, as well as peaceful voters in this part of our developing nation, under our able national leadership, do we really deserve this treatment? Are we different Kenyans from other Kenyans within Kenya? Please, looking forward towards your kind and positive consideration. Thanks, yours faithfully, the Kejei Sublocation Community. Hawa watu wa Kejei Sublocation Community wanasema serikali itasema kwamba kila nyumba itakuwa na umeme.
Naam.
Kila Mkenya atapata nguvu za umeme.
Kweli.
Anasema tumeona Deputy President akienda kuwasha stima kwenye nyumba zingine.
Naam.
Ajenda nzuri.
Naam.
Lakini wao katika maeneo haya ya Malaba, kama sijakosea, eneo la Kejei Sublocation, wanasema kwamba japo stima ililetwa karibu, ni shule mbili tu zinanufaika, Kejei Secondary na Primary, Na watu wachache tu.
Naam. Naam.
Tafadhali wanaohusika, angalieni wananchi wa Kejei Sublocation Community, wanasema wanataka stima na watalipia, hawataki ya bure. Mjadala wa JamboKenya unaendelea.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.